Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord, saints. God bless you.
Haleluya. Mungu wako Bwana Yesu awabariki sana.
This is Elder Cosman E. Sims,
Na Mama Felicia Buke Sims, Restoration Ministry.
and we have Jesus Reigns Restoration Ministry. We find it an honor and a privilege to be with God's people this evening.
Tunanyenyekea kuwa na mbele ya watu wa Mungu jioni hii ya leo.
We're going to continue with our lesson in the book of Matthew, the 7th chapter.
Tutaendelea na ratiba yetu ya kusoma Biblia, kitabu cha Mathayo 7.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Well, we're going to start. Let us start with the first verse. It says,
Tulishaomba. I'm telling them that we already prayed.
hallelujah, yes.
Tulishaombea neno.
And Jesus and the Lord said, faith cometh by hearing, and hearing by the word of God.
Haleluya. Neno la Mungu linasema imani inakuja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu.
But the word also say, not just to be a hearer, but a doer of the word.
Na neno pia linasema tusiwe tu wasikilizaji bali watendaji watii wa neno.
Amen. Amen. So we're going to go ahead and start with the first verse, and it says, Jesus is speaking here, and what he's doing,
Yesu anaongea hapa na anachofanya
he's setting things in order concerning judgment,
anaweka vitu sawa, anaanza kuongea kuhusiana na hukumu,
concerning hypocrisy.
kuhusiana na unafiki.
You know, a lot of people, they have a do as I say and not as I do spirit.
Watu wengi wana ile roho ya kusema kwamba fanya kama ninachosema, usifanye kama ninavyofanya.
And here,
Roho inawavaa, yaani wafanye chochote wanachotaka.
yes, Lord. And here in this chapter, the Lord is making a correction and as to how we are to conduct ourselves concerning judgment.
Na katika chapter hii, sura hii, Bwana anaweka sawa jinsi ya kuenenda kuhusiana na hukumu.
So let's start with the first verse.
Mstari wa kwanza, Mathayo 7.
Hallelujah. And the first verse says, the Lord says, judge not that ye be not judged.
Msihukumu msije mkahukumiwa ninyi.
You know, the scripture tells us also in the Word of God, where the Lord tells us to judge righteous judgment.
Maandiko pia kuna sehemu inatuambia yani hukumu yenye haki.
Hallelujah. Righteous judgment is where, for example, if someone is doing something contrary to the word of God, committing sin, and you says you correct them, or you let them know that thus says the Lord, thou shalt not kill.
Yaani ni pale ambapo mtu anafanya mambo kinyume na neno la Mungu na wewe unamrekebisha, unamwambia neno la Mungu linasema usiue, asema Bwana
That, yes, thou shalt not steal.
kwamba hutaiba.
Amen. Let in the New Testament, let no filthy communication come out of your mouth as becoming a saint, if someone is cursing in your presence.
Kwa mfano mtu akisema maneno yasiyo na heshima mbele zako. Haleluya. Yaani pale mtu ambapo mbele yako wewe ukiwepo anasema maneno ya machafu yasiyompendeza Mungu, anatusi, unamwelekeza, unamwambia.
Amen. So judge not that you be not judged. Don't make judgment of what other people say and they do, and you're doing the same thing or worse.
Yaani hapa ni kwamba mtu ambaye anawaambia watu, anahukumu watu wengine, lakini yeye pia dhambi ile anashiriki.
Verse 2.
Mstari wa pili.
Hallelujah. Did you read verse 1?
I already read verse 1.
Thank you. Verse 2, it said, for with what judgment ye judge, ye shall be judged. And what measure ye mete, it shall be measured unto you.
Kwa kuwa hukumu ile mhukumuyo ndiyo mtakayo hukumiwa, na kipimo kile mpimiacho ndicho mtakachopimiwa.
Amen. It's going to come back to you.
Yaani itarudi kwako.
I'm going to tell somebody not to lie. The Apostle Paul says in the scripture, how you going to tell somebody not to lie and you lie?
Mtumishi Paulo alisema kwenye maandiko, utamwambiaje mtu asiseme uongo wakati wewe unasema uongo?
How you going to tell somebody not to steal and you steal?
Utamwambiaje mtu asiibe wakati wewe unaiba?
You're a hypocrite when you do that.
Yaani mtu akifanya hivyo anakuwa ni mnafiki.
And you're not being obedient to the word of God.
Na unakuwa sio mtii kwa neno la Mungu.
Amen.
Amen.
So, what goes around comes around.
Kile ambacho kinaanza kinazunguka huwa kinarudi. Yaani kitu kikitokea huwa kinajirudia.
Amen. For what you judge somebody else for, God is going to judge you for.
Yaani kile ambacho tunamhukumu mtu mwingine, Mungu atatuhukumu kwa kitu hicho hicho.
And what measure of punishment or measure of criticism that you have against the sin of that person, God is going to judge you for
Na kipimo kile cha hukumu, adhabu, au kipimo kile cha kukosoa, ndicho hicho cho Mungu atatupimia na sisi tunachopimia wengine.
it. Amen. Amen. Praise God. Here, number 3, it says, and why beholdest, Jesus says, why beholdest thou the mote that is in thy brother's eye, and cast not the beam that is in thine own eye?
Basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako, na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe huiangalii?
Jesus asked a question, why are you going to judge your brother for such a little sin when you are doing such a greater sin than he is? Whatever it is the sin is that he's doing, you're doing it on a greater scale.
Yaani Bwana hapa anauliza, tutamhukumuje vipi mtu ambaye anatenda dhambi fulani wakati sisi tunafanya dhambi ile ile kwa kiwango cha juu zaidi, kwa wingi zaidi, kwa ukubwa zaidi?
The sin that you judge him for, the mote is a little piece of wood.
Yaani hiyo nini kibanzi ni kipande kidogo sana cha mbao,
And the beam that's in your eye represent a big piece of wood.
cha mti. Na boriti hii inayozungumziwa ni kipande kikubwa sana cha mti.
It represents a greater sin.
Inawakilisha dhambi kubwa zaidi.
So he's asking the question, why, hallelujah, you judging your brother for the smaller sins that he has, but your sins are much greater.
Yaani tunaambiwa tusimhukumu kaka yetu, ndugu yetu kwa dhambi anayofanya ndogo, wakati sisi ya kwetu ni kubwa zaidi.
Number 4, he says, or how wilt thou say to thy brother, let me pull out the mote out of thine eye, and behold, a beam is in your own eye. Read that, please.
Na utamwambiaje nduguyo, niache nikitoe kibanzi katika jicho lako, na kumbe mna boriti ndani ya jicho lako mwenyewe?
Hallelujah. That mote in the brother's eye, it represents his sins, you helping him get out of his sin, but you have greater sins, hallelujah, in your own eyes.
Yaani kibanzi ni vile unavyosema umsaidie ndugu yako aondokane, atokane na ile dhambi, wakati wewe una dhambi kubwa kuliko yeye.
You have greater sins in your own life, and you're going to try to correct somebody with the little sins in theirs. That's not right. That's hypocritical.
Yaani hapo ndicho kinachoitwa unafiki.
You cannot help anybody. You can't encourage nobody. You can't strengthen anybody working in the flesh.
Huwezi kumpa moyo mtu mwingine, kumpa tumaini mtu mwingine wakati wewe uko katika mwili, unaenenda katika mwili.
Hallelujah. Walk in the spirit and you won't fulfill the lust of the flesh.
Tunaambiwa tuenende katika roho ili tusiweze kutimiza tamaa za mwili.
Hallelujah. The word of God, the Holy Ghost, hallelujah, the Holy Spirit is a spirit of truth.
Roho Mtakatifu ni roho wa kweli.
Walk in the spirit and you will not fulfill the lust of the flesh.
Yaani tukitembea katika roho hatutatimiza tamaa za mwili.
Amen. Amen. Thank you, Jesus. Hallelujah. And the Holy Ghost, the Holy Spirit, hallelujah, is holy. And you're going to, and is a spirit of love.
Na Roho Mtakatifu ni mtakatifu na yeye ni roho wa upendo.
And the wisdom and knowledge in God has given you through his spirit, hallelujah, you're going to be able to judge righteous judgment. You're going to do those things which are righteous, those things which are holy, those things which are clean, those things which are pure.
Na hekima na maarifa ambayo Roho wa Mungu anatupatia yatakusaidia kuweza kupambanua ni kitu gani kinaendelea na ni kitu gani unatakiwa ufanye.
Those things which are good.
Yale mambo ambayo ni mema.
Praise the Lord. So the Lord is asking a question.
Bwana asifiwe.
Here it is. How you going to pull a beam, a correction, a mote, a little sin from your brother, help him with his sins, and your sins is much greater.
Ndio hapo tumeuliza hilo swali, utasemaje umsaidie ndugu yako kutoka kwenye dhambi ndogo wakati wewe uko katika dhambi kubwa zaidi?
Hallelujah. Number 5, he says, thou hypocrite, first cast out the beam out of thine own eye, and then thou shalt see clearly to cast out the mote out of your brother's eye.
Namba 5. Mnafiki wewe, mstari wa 5. Itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vema kukitoa kile kibanzi katika jicho la ndugu yako.
God is calling you a hypocrite. When you, here it is, your sins are much greater. He said, first take care of your sins. Hallelujah. Take care of your sins. Take care of your big problems before you go and try to help somebody else.
Right. Yaani Bwana hapa anasema shughulikia kwamba shida zako kubwa zaidi kabla ya kwenda kumsaidia mtu mwingine.
Amen.
Amen.
And so, defining a hypocrite.
Kuelezea maana ya mtu mnafiki.
The definition of a hypocrite is a person who pretend to have certain beliefs,
Mnafiki ni mtu ambaye anajionyesha kuwa ana imani fulani,
attitudes, or feelings
mielekeo au hisia,
when they already do not.
wakati hawako hivyo.
For example, of a hypocrite is a person who say they care about the environment
Kwa mfano wa mtu ambaye anasema anajali mazingira,
and they throw trash on the ground and litter.
lakini wanatupa uchafu kila mahali ovyo ovyo tu.
How you going to say that you care about the environment, but you constantly throwing trash and litter, throwing trash out of your car and throwing trash on the ground?
Yaani akiwa kwenye gari yake anarusha tu uchafu nje, hajali usafi wa mazingira yote.
You can't be to say one thing out of your mouth and do something else.
Huwezi kusema kitu tofauti kwenye mdomo wako, kinywa chako, na unafanya tofauti
Not keeping your word.
bila kulinda, kutunza ahadi zako.
Hallelujah. A good name is more precious than gold and silver.
Neno la Mungu linasema sifa njema ni na thamani kuliko dhahabu na silver.
Hallelujah. But a hypocrite, a person that pretends, somebody that's pretending to be concerned when they really not.
Nisamee Bwana Yesu. Mtu ambaye anajionyesha kama vile ana huruma au anajali wakati sio hivyo.
Let us go to verse 6.
Mstari wa 6.
The Lord is saying, give not that which is holy to the dogs, which neither cast your pearls before swines, lest they trample them under their feet and turn again to rend you.
Amen.
Read it.
Msiwape mbwa kilicho kitakatifu, wala msitupe lulu zenu mbele ya nguruwe, wasije wakazikanyaga chini ya miguu yao, wakageuka na kuwararua.
Amen. That which is holy, hallelujah, to people that don't care.
Kile ambacho ni kitakatifu kwa watu ambao hawajali.
We give the word of God to people because we want to see them live. When you give them the word, you give them life.
Tunatoa neno la Mungu kwa sababu tunamuomba Mungu wapate uzima wa milele, waishi.
Amen.
Unapotoa neno la Mungu unatoa uzima.
But then it's some that blaspheme the Holy Ghost. God tell you, and also that are unruly, God tell you to withdraw yourself,
Kuna wale ambao wanamdhihaki Roho Mtakatifu na ni watu wa vurugu. Roho wa Mungu Bwana anatuambia tuachane na watu wa jinsi hiyo, hata katika kanisa.
even in the church. Amen.
Amen.
You can't make nobody love the Lord.
Huwezi kulazimisha mtu yoyote kumpenda Bwana.
Don't try to force the word on anybody.
Usilazimishe neno la Mungu kwa mtu yoyote.
The word of God, the gospel, the good news of Jesus Christ, hallelujah, is a whosoever will, let him come.
Neno la Mungu, Injili ya Bwana Yesu Kristo, ni habari njema na ni ya hiari yoyote yule ambaye yuko tayari kuipokea.
We all have a choice.
Kila mtu ana utashi.
So don't give that which is holy unto the dogs. The dogs represent those that are not only blaspheming the Lord, there's a spirit of Antichrist, hallelujah, that will take the word of God and try to destroy it.
Yaani hawa ni watu wale, hawa wanaosemwa kwamba ni mbwa, ni wale wapinga Kristo, wanaopinga neno la Mungu. Wanageuza linakuwa ni kinyume.
Amen. People that will not receive your testimony, your witness of your new birth in Christ.
Watu ambao hawapokei ushuhuda wa wewe kuokoka, kuokolewa.
Well, the scriptures say,
Maandiko yanasema
who damnation is just,
ambayo hukumu yao ni ya haki,
who damnation is right,
hukumu yao iko ni sawa, ni sahihi,
because they will not receive the love of the truth that they might be saved.
kwa sababu wamekataa kupokea kweli ili waokolewe.
And for this cause, God gave them a strong delusion
Na kwa sababu hiyo Bwana amewapatia fahamu iliyokengeuka
that they believe a lie than the truth.
kwamba waamini uongo badala ya ukweli.
Amen.
Amen.
Whose damnation is just.
Ambao hukumu yao ni sahihi, ni ya haki.
Amen.
Amen.
So it says here, not to give that which is holy to the dogs, neither cast your pearls before swines. Hallelujah. Those things that are precious.
Hallelujah.
Hallelujah. Your precious belong. I always say, don't give away your best unless you're giving it away to Jesus.
Yaani siku zote napendaga kusema msemo huu kwamba usipende kutoa vyako vilivyo bora isipokuwa kama unampatia Yesu.
Lest they trample them under their feet and turn around and rend you. Hallelujah.
Wasije wakazikanyaga chini ya miguu yao wakageuka na kuwararua.
You ever gave something that was very precious, how you had a gift or something that you had that was very precious, and you gave it from your heart to somebody, and they didn't appreciate it?
Ushawahi kutoa kitu kizuri, kitu chema cha thamani kwako kwa mtu na ukaona hawakukithamini, hawakukipokea vizuri.
You found out that they threw it away, or they gave it away, or if something happened to it that where they did not regard it as being precious.
Yaani ukasikia kwamba wamemgawia mtu mwingine au wameitupa, yaani hawakuitendea kama vile ina thamani kwao.
Your treatment of that item, that gift, or whatever it was that you gave, you regard it as being a family heirloom, something very special.
Yaani kile kitu utakachokipata ukiona ni kitu cha thamani sana, kama kuna vitu fulani kwenye familia vinarithishwa.
But they didn't look at it the same way you did and disregarded it or got rid of it or gave it to somebody else as a gift.
Unaweza ukakuta wakukiona vile ulivyokithamini wewe, ndio unasikia wamempa mtu mwingine, wamekifanya tu vyovyote vile sivyokuwa vya heshima.
Hallelujah. Jesus said, at least they trample it under their feet. They take it and step on it. You know, you give it in love, and they look at it and they say, this is trash, and step on it. Or turn around and rend you. Turn around and push you. Turn around and hurt you.
Au unampa mtu kitu cha thamani, anageuka yani either anakusukuma au anakusemea neno ambalo utajua huyu mtu hajapokea hiki nilichomwambia.
Amen. You're not trying to irritate them. You're just trying to show some love.
Sio tu unataka kuwaudhi, hapana, ni yako unataka, unaonesha upendo.
But some people, they take offense. If they don't like the gift, they'll take offense. They'll throw it down and they'll turn around and try to assault you.
Kuna mwingine anaweza akaamua ile zawadi akaitupa chini, alafu akageuka kama akushambulie.
And having the Holy Spirit, you have to be able to discern good and evil.
Na ukiwa unaye Roho Mtakatifu, itakuwa rahisi kwako kupambanua wema na wabaya.
Amen.
Amen.
Hallelujah. Number 7.
Namba 7.
Hallelujah. Ask and it shall be given unto you. Seek and ye shall find. Knock and it shall be opened unto you.
Haleluya. Namba 7. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
For everyone that asks receiveth, and he that seeketh findeth, and to him that knocketh it shall be open.
Haleluya. Kwa maana, mstari wa 8, kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa.
God said ask.
Mungu amesema omba.
Hallelujah. He said, if you ask, you're going to receive it. That's God. That is the word of the Lord. That it's impossible for God to lie.
Hilo ni neno la Mungu na ni vigumu kwa Mungu kusema uongo.
Hallelujah. He said, seek and you shall find.
Tafuta na utapata.
Knock and the door be open.
Gonga na mlango utafunguliwa.
Hallelujah. God said, it's going to happen. It's going to happen. But you got to believe God for the blessing.
Kama Mungu ameahidi itatokea, basi ujue itatokea. Inabidi tuwe mvumilivu ukimsubiria Bwana kwa ile neema aliyokuahidi.
The Lord said, whatsoever you ask of, and you ask by faith and you do not doubt, God said he will do it.
Mungu amesema chochote kile tutakachoomba bila kuwa na shaka atatutendea.
It's your faith that makes you whole.
Ni imani yetu ndio inatuweka kuwa kamili.
We walk by faith and not by sight.
Tunatembea kwa imani na sio kwa mwili, kwa kuona.
Amen. We are people of faith.
Sisi ni watu wa imani.
And what moves God is great faith.
Kinachomgusa Mungu ni imani iliyo kuu.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Number 9.
Namba 9.
Hallelujah. It said, or what man is there of you whom if his son asks bread, will you give him a stone?
Haleluya. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimuomba mkate atampa jiwe?
Or if he asks a fish, will you give him a serpent?
Au akiomba samaki atampa nyoka?
If ye then be evil, know how to give good gift unto your children, how much more shall your Father which is in heaven give good gifts to them that ask him?
Haleluya.
Number 11, please.
Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao?
Amen. If someone asks, you don't want to, if somebody asks bread of you, you don't want to give them a stone.
Mtu akikuomba mkate sio unampa, huwezi kumpa jiwe.
These are examples.
Hii ni mifano.
These are examples. If somebody asks a fish of you, do you to eat maki? Do you give them a serpent? You give them a snake?
Mtu amekuomba samaki, mtumishi wa Mungu anaita maki.
No.
Samaki utampa nyoka?
Number 12. Therefore, all things whatsoever ye would do, hallelujah, would that men should do to you, do ye even so to them. For this is the law and the prophets.
Basi yoyote mtakayo mtendewe na watu, nanyi watendeeni vivyo hivyo, maana hiyo ndiyo Torati na manabii.
Do unto others as they do unto you.
Watendee wengine kama ambavyo unataka kutendewa wewe, ungependa kutendewa wewe.
Amen. God loves a cheerful giver.
Mungu anapenda mtoaji ambaye ni mchangamfu.
And when you give, you give it as unto the Lord.
Na unapotoa unatoa kana vile ni kwa Bwana.
Jesus said to those that are faithful servants, as you, hallelujah, as you go into the prison to visit the prisoners, as you give unto people, as you do good deeds unto them, you have done it as unto me.
Bwana alishasema wanaoenda kutembelea watu gerezani, wakiwatendea matendo ya msaada, kuwapelekea vitu wanavyohitaji, wamemtendea yeye Bwana Yesu wema huo.
Number 13.
Namba 13.
Enter ye in the strait gate, for wide is the gate, and broad is the way that leadeth to destruction, and many there be which go in thither.
Hallelujah. Mstari wa 13. Ingieni katika kupitia mlango ulio mwembamba, Maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao katika mlango huo.
Amen. Because strait is the gate and narrow is the way which leadeth unto life, and few there be that find it.
Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache.
That strait and narrow way is heaven.
Hiyo njia iliyosonga ni njia kuelekea mbinguni.
Strive to each and every day to make heaven your home.
Jitahidi kila siku kupambana, kila siku kuhakikisha nyumbani ndiyo nyumbani kwako kwa milele.
Jesus is telling you, and it's the way that will, hallelujah, that not only lead you to life, hallelujah, that will give you life, eternal life.
Yaani hii anatupa njia, Bwana Yesu ametupa njia, sio tu njia ya kuishi hapa duniani, bali njia ya kutupa uzima wa milele.
But people take the wide gate, which leadeth to destruction, and they're going to hell for it.
Watu wanachukua njia ile iliyopana ambayo inaelekea jehanamu na wanapotea.
God got a way you can't go over him.
Mungu ana njia huwezi kumruka, yani kwenda juu yake,
You can't go under him.
huwezi kwenda chini yake,
You must come in at the door.
inabidi upitie mlangoni.
And if any man knock, the Lord say he will open that door and he will come and he will have fellowship with them. They will have peace.
Haleluya. Haleluya. Amesema yeyote yule atakayemfungulia atakuja maishani mwake na atakuwa na amani.
You can't buy the Holy Spirit. You can't shortcut your way to heaven.
Huwezi kuchukua shortcut kwenda mbinguni, wala huwezi kumnunua Roho Mtakatifu.
Hallelujah. You can't go beyond his plan of salvation.
Huwezi kwenda zaidi ya mpango wake wa wokovu.
Hallelujah. Unless a man is born of the water and of the Spirit, he cannot enter, he cannot see the kingdom of God.
Mtu asipookolewa kwa maji na Roho hawezi kuona ufalme wa mbinguni.
That which is flesh is flesh.
Kile ambacho ni mwili ni mwili, kilicho roho ni roho.
That which is spirit is spirit. Marvel not. Don't be surprised. You must be born again.
Usishangae, ni lazima uzaliwe mara ya pili.
Isaiah 35:8.
Isaya 35:8.
And it's a way, and it's the way of holiness.
Kuna njia na ni njia ya utakatifu.
And that no man can enter therein, and there's no flesh, no beast will enter into the gates of heaven. Hallelujah. Only that which is spirit, only that which is redeemed, only that which is saved will enter into heaven.
Yaani kile kitakachoingia mbinguni ni kile yule aliyekombolewa na aliyetunzwa utakatifu. Wanyama sijui wa vitu vingine haviwezi kuingia mbinguni.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord. Say this is going to conclude part A of the 7th chapter of Matthew.
Haleluya. Tunamalizia, hii ni sehemu ya kwanza ya Mathayo 7. Tunataka ujumbe usiwe mrefu sana ili mtu aweze kushare, mtu aweze kusikiliza bila tatizo.
We will do a part B, and we're trying to be considerate concerning your data.
Tutaenda part B. Tunaangalia data za watu.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tutaonana hivi karibuni.